Okay, mambo vipi? Mimi naitwa LATY, niko na Amirado. Tuko hapa kwa ajili ya kupa stori zote kali za kiburudani kutoka Bongo na nje ya Bongo. Unajua mara nyingi watu wakiwa maarufu na wakipigana sehemu huwa stori inakuwa kubwa sana, Amirado, eh?
Yeah.
Na pia huwa unashangaa kuna chanzo gani kinawafanya mpaka wapigane. Kuna maswali yanakuwa mengi sana, lakini design kama usiku wa kuamkia leo huko nchini Ghana, katika mji wa Akasa, mastaa wawili wa muziki nchini Nigeria wamedaiwa kutwangana ngumi. Wakati sisi tunafurahia usiku wa vitasa, wao wakageuza club kuwa sehemu ya kupimana ubavu. Mimi naitwa LATY, niko na Amirado. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya mkononi ya Tecno Camon 16, lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta. Hawa wote ukiwafuata kwenye mitandao yao ya kijamii, basi unaweza kupata bidhaa zako kali kabisa za ki-electronic, inamaanisha vifaa vyako vya kompyuta. Lakini vile vile Victor Electronic nao pia wanapatikana Instagram kama Victor Electronic, ambako unaweza kupata bidhaa zako mbalimbali za majumbani, ofisini, vyote hivi nikiwa ni bidhaa za umeme. Of course tunafurahia kwamba leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, ikiwa ni siku chache tu za kuendelea kumwomba Mungu kuweza kumaliza mwaka 2020. Mwaka umekuwa mrefu sana, una vitu vingi sana, mauchaguzi, makorona, makila kitu, lakini vile vile yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa pamoja na kumshukuru Mungu kwa kusema amen. Usiku wa kuamkia leo, ikiwa leo ni tarehe 28, usiku wa leo namaanisha ilikuwa ni jana ile usiku tarehe 27, kule nchini Ghana bwana, katika mji wa Akasha, club moja inaitwa Twist Design kama uligeuka kuwa ukumbi wa ngumi ama ukumbi wa vitasa. Sisi tunaitaga vitasa day huku pakiwaga na zile masumbwi, lakini iligeuka hivyo baada ya msanii wa muziki Burna Boy pamoja na Davido kudaiwa, narudia tena, kudaiwa kupigana, na hii ni baada ya kudaiwa pia kurushiana maneno wakiwa club. Hayo yote yamebainishwa na moja ya mwandishi wa blogs ama mwandishi wa habari kutokea nchini Ghana, ambaye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii anaitwa Ghana Hyper One, anaitwa Ghana Hyper One, lakini anaandika GH Hyper One. Yeye ndo alianza kuripoti tukio hili, lakini tukio alivyoliripoti ilionekana video tu ya Davido akitoka nje ya club na akiwa amekasirika. Nadhani unaelewa Davido akiwa amepanic, sauti yake inakuwaje? So Davido alionekana anatoka nje ya club lakini akiwa amepanic, anaongea kwa hasira. Na huyu ndo mshikaji ambaye aliweka hii story kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuandika breaking news, Burna Boy and Davido exchange blows inside Twist Night Club. Guess, okay? Guess running from their life, akaandika hivyo. Lakini kupitia comment mbalimbali ambazo watu walizishusha wakadai sio kweli, Davido na Burna Boy hawajagombana club, na vile vile Burna Boy hayupo kwenye hiyo club inayodaiwa. Mimi nikasema okay, hebu ngoja turudi tena kwenye posti za huyo mwana tuweze kuangalia kama kweli alikuwepo. Ukirudi ukiangalia video inakuonesha kwamba Davido akiwa ameshikwa na washikaji zake wakiwa wanatoka, lakini vile vile akiwa kama amepanic hivi kuashiria kwamba kuna jambo fulani limemkera akiwa humo club. Na unajua club bwana ina vitu vingi. Unaweza kawa DJ labda alikwambia play my song, alafu akakwambia no. So huenda pia chochote ambacho kitakuwa kimetokea kwenye hiyo club. Lakini vile vile kuna vitu vingi vinatokea, lakini kwa mujibu wa stories ama za watu ambao wame comment katika hiyo page ya Ghana Hyper One, wameelezea kwamba si kweli Burna Boy alikuwa katika hiyo club. Na inadaiwa kwamba wawili hawa ugomvi wao ni wa siku nyingi. Na pia kugombana kwao klabu si jambo la kawaida, yani sio jambo la kushangaza, cause hata kwenye mitandao mbalimbali, interview mbalimbali, Davido aliwahi kusema yeye ni msanii mkali Nigeria kwa sasa hivi.
Yeah, of course Lati, ni kwamba nikirudi nyuma kidogo na kuhusiana na hii story mpaka watu wameona kwamba huenda ikawa ni kweli Davido pamoja na Burna Boy wameweza kupigana, ni kutokana na hawako sawa. Of course kama tunavyoelewa ugomvi wao ama vita yao ilianza mnamo Mei 4 ya mwaka 2020 baada ya Davido kudokeza kwamba atatoa albamu yake ya A Better Time ambayo Itaachiwa Julai, ilikuwa kwa kipindi hicho ambapo yeye alikuwa anasema. Lakini pia tukikumbuka ni kwamba Burna Boy naye alikuwa tayari ameshatoa taarifa ya kwamba Twice as Tall albamu yake itatoka mwezi Julai. Lakini kama tunavyoelewa, Burna Boy amekuwa akiachia sana vitu vyake Julai, na hata albamu yake ya nyuma ambayo ilitoka African Giant ilitoka Julai 26 ya mwaka 2019. Kwa hivyo na Burna Boy ndio mwezi wake wa kuzaliwa. Amezaliwa tarehe 2 Julai ya mwaka 1991. Kwa hivyo ni mtu ambaye mara nyingi huwa anapenda kuutumia mwezi wa Julai kama mwezi wake wa kufanya vitu vingi vikubwa ambavyo yeye mwenyewe huwa anavifanya. Kwa hivyo kwa hapo tu wakaanza kupishana, ni kama Burna Boy sasa akaona kama Davido amekuja kumbania hivi ya kwenye mwezi wake ambao yeye tayari alishatangulia kutangaza. Lakini baada ya hapo Burna Boy alishindwa kuvumilia baada ya kuona kwamba mbona kama Mnyamwezi ananiingilia hivi. Kwenye Insta story yake akaandika, "July will be very funny and I shall laugh accordingly." Hii ilimfanya Davido kuamka naye akaona kwamba haiwezekani, siwezi kukaa kinyonge, na kuposti picha ya kutengeneza ikimuonyesha akiwa na Wizkid, kisha kuandika "The two greatest of all time, no cap." Yani kwamba design kama walikuwa wanajaribu kumnaniu sasa kujaribu kumpandisha hasira zaidi Burna Boy, lakini vyanzo mbalimbali vya huko nchini Nigeria vikawa vinaeleza kwamba mvutano wao ulichochewa pia na sakata la Burna Boy kushindwa kumpa credit mwimbaji Peruz kwa kuandika wimbo wa Pull Up ambao ameufanya. Ambapo Davido alitoka na kumchana Burna Boy kwamba kumnyima Peruz nafasi ya kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kwa sababu wimbo huo ulikuwa kwenye album ya The African Giant ambayo iliwania pia Grammy 2019 haikuwa sawa. Kwa hivyo hicho nacho kikachochea zaidi kuonekana kwamba mbona sasa unaniingilia Mnyamwezi kwenye mambo yangu. Yani Davido akawa kama anamuingilia Burna Boy kwenye mambo yake, kwa hiyo bado akawa anaendelea pia kurushiana maneno. Lakini baada ya hapo baada ya kutolewa sasa album ya A Better Time na Davido, maneno yaliendelea kuwa mengi zaidi kwa sababu Burna Boy alionekana kuendelea kama kuitaka ile bifu baada ya kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika kwamba ni flop disc, yani diski fulani hivi ambao hamna shughuli, yani kama anamwambia kwamba hii album yenyewe mbona hamna shughuli. Kwa hivyo ikaendelea, vijembe vikawa vinaendelea zaidi, lakini pia ilitafsiriwa kama album ya Davido tayari imeshafeli baada ya Burna Boy kuongea hivyo. Ikaendelea ikaendelea na hata kwenye moja ya interview ambayo alifanyiwa Davido kuulizwa yeye kwa upande wake anaona ni nani ambaye ni msanii mkubwa kwa Nigeria, hakuweza kumweka Wizkid wala Burna Boy. Yeye aliamua kumweka msanii wake Mario Queen ambaye yupo kwenye lebo yake. Kwa hivyo akasema mi nadhani yeye ni mkubwa zaidi hata ya hao watu. Kwa hivyo tayari ikaonyesha ni wazi kabisa sio watu ambao wako sawa, though Davido anaonekana kama yuko sawa kidogo na Wizkid kwa sababu hata moja kati ya vijembe ambavyo nimekwambia hapa ni kuhusiana na kile ambacho alikifanya Davido kuposti picha ambayo ilikuwa inaonekana kama imetengenezwa wako na Wizkid, alafu akaandika "the greatest of all time", yalikuwa anamaanisha kwamba wao ndio wasanii wakubwa wa nchini Nigeria na Burna Boy sio msanii mkubwa kama mwenyewe anavyojiita the African Giant. Kwa hivyo kuhusiana na hii story inawezekana ikawa ni kweli, though bado hatujapata uhakika ya kwamba ni kweli walipigana, lakini ukiangalia kwenye video inaonyesha ni wazi kabisa Davido alikuwa anatoka club alafu yuko kama yani amewaka. Lakini pia ukiangalia kwenye kurasa nyingi za Ghana, lakini pia hata Nigeria, nimeona wameanza kuposti posti watu kuhusiana na hiyo issue ya kwamba walipigana na nini na nini. Kwa hivyo wengine wanasema kwamba sio kweli kwamba Burna Boy kwa sasa hayupo, lakini pia wanasema kwamba huenda akawa Davido tu alikuwa na mambo yake mengine. Unajua mtu akishawaka anakuwa na mambo mengi kichwani na nini, kwa hivyo labda amekorofishana na mtu mwingine, lakini sio Burna Boy.
Okay. Kama ugomvi ulianzia kwenye swala zima la album, basi album ya Burna Boy Twice as Tall ilitoka mwaka huu hapa na ilitoka ikiwa Agosti 13, lakini vile vile ilikuwa na jumla ya ngoma zipatazo 15. Lakini vile vile mtu mzima P Diddy pamoja na Timbaland walihakikisha kwamba wanasimamia hii ngoma, I mean Hii album iweze kutoka, lakini kuiproduce katika upande wao ambao waliweza kufanya. Lakini vile vile album ya Davido ambayo ilitakiwa itoke Julai imetoka mwaka huu hapa mwishoni mwishoni. Hii ilikuwa ni kwenye Novemba, eh? Novemba ambako pia ilitoka ikiwa na nyimbo 17, lakini vile vile ni moja ya album ambayo iliweza kufikisha wasikilizaji milioni 10, kama milioni 100 ndani ya siku tatu katika platform zote za kusikiliza muziki. Lakini albamu hii ya Davido wakati inatoka tayari mshikaji wake wa muda wote, anamaanisha best artist all the time, greatest, naye pia alikuwa ameachia albamu yake ya Made in Lagos.
Yeah, the greatest mwenyewe.
So utaona pia kwamba muziki ni namna gani ambavyo wenzetu wanaweza kushindana. Namaanisha Wizkid aliachia albamu yake hiyo yenye ngoma zipatazo 14. All in all, anasemaga hivyo Baba Levo. Harmonize alikuwepo Ghana, so atakuja kutuhadisia tu.
Oh yeah. Na nilikuwa napitia pitia comment nikaona kuna mtu anasema huenda nani Tembo alikuwepo kwenye huo ugomvi lakini amejificha.
Yeah. Hebu imagine Burna Boy the way anavyoonekana vile giant, alafu apigane na Davido.
Oh yeah.
Na sasa hivi Davido hana yule, atakuwa na bodyguard lakini sio kama yule wa mwanzo ambaye
Lakini Davido amezoea kwa sababu unakumbuka kama kule ile Ending Stars kulikuwepo kuna maandamano yale. Alijitokeza mbele, yeah, yuko vizuri.
alikuwa mbele.
Kwa hivyo nadhani labda pengine watu tu waliwazuia, na pale hata kama unavyomuona alikuwa na ile hype ya kwamba niachie, nenda nikamuonyeshe, niachie. Basi sawa.
Okay, so sisi tunamalizia hivyo kwa kuambia endelea kuitazama na kusikiliza hii trending kutokea Rick Media. Mimi naitwa LA Double 10, nilikuwa na Amirado. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology pamoja na Victor Electronic.